Jambo mara tatu, wafalme wa baba wa Misio Maelo Ushindi Biese na Bubasha kwa baragumu zote ambazo zimetangulia hapo juu. Wafalme wa baba ni mimi mfalme wa Mungu, mzee wa Maelo Luundu Tambwe Rene Itongwa. Nakuja kutoa taarifa hapa ya huzuni na imefanyika kwa sababu tayari imefanyika. Sisi tulikuwaka huko kufroko pwe zero kule chini Kalingi, nikaitwa nikashuka Baraka, gari ilikuwa inaharibika, tulienda tafuta itu, tulienda tafuta kule, kisha nikaitwa na Paradi tukuje huku Masoka BS vike nilishukaka bila kuacha nalaga kule yulu banajeshi kama nitakuya huku, ikabidi tujesikize, tukarudia kule yulu. Mkurudia kule yulu tukakuya juzi ndo tukakuya huku Masoka BS Nyange mbele ya Misisi. Tulifika hapa Masoka BS jana mu mercredi, se ilikuwa na 14h 15h mwe tukafikia kwa shefu wa mungini. Apre kwa shefu wa mungini tukakuya mpaka kumaelo. Tulifika kumaelo kwanza, wanakuwa mwimbo wa tatu, bakafunga mlango bakasali, kisha sala tukakuya tukaingia maelo vizuri. Seremoni zote za maelo zikafanyika zikaisha. Kisha hizo seremoni tukatoka tukalala, tulilala mu maelo sie bote. Bukakucha leo asubuhi 5h Paradi katuambia twende tufike Force Bendera. Tukaenda mpaka ku Force Bendera kwenda kuvisite ile nani garage ile barrage ya kura, barrage ya kura ile yenye nabeba moto Kalemi. Tulikuwa pamoja na batakatifu, tukaenda tukarudia vizuri, tukafika mu maonzer. Kufika mu maonzer tukaikala ti, tukaonana na shefu wa mungini, tukakuya tukafika hapa kumaelo. Saa tulitoka kule Force Bendera tukafika kumaelo, tulikuwa na rendezvous ya kuonana na shefu wa mungini leo na 9h, ikakuwa dire kwa ilikuwa shakuwa ma 11h, ikaona ifo tukuye kwanza tumalize mission tulikuwa amo, tukafika kumaelo tukazunguruka retare, tukatoka nje tukaikala, nikakoga. Apre kukoga ikabidi twende tuongee sasa na shefu wa mungini. Tukaenda kwa shefu wa mungini tukaongea, kisha kumaliza mazungumuzo tukaikala pale, shefu akaanza kuletaleta mazimano yake pale, tukakunywa kunywa ba masikre biko na kunywa masikre ba pombe biko na kunywa pombe, tukakunywa ti. Shefu akaenda kwake na sisi tukalala. Hivyo gisi tulikuya bamoya wetu balilala balikuwa kwa hotel. Mimi nikasema mission yenye tunafuata iko ya kwa hotel, tunafuata mission ni msite. Yani sie bafalme wote tulikuwa hapa msite. Mbezetu basoda wengine ba mataifa ndo balikuwa kule anguko kule kwa hotel. Tukashinda bien. Ikafika hapa tu majioni kwa masezer, tukakuya mpaka hapa msite kwa mwongozi, bakatupatia chakula tukakula, tukamaliza kula tukaikala. Usiku inaingia. Saa ilifika hapa mabusiku kuko mbasoda bale biko nalala kule kwa hoteli bamoya tulikuwa nabo huko kusite. Edayeri balikuwa banalewa na wili no barudie baende balale kule ku hoteli. Ule umwe nilimkataza usiende ku hoteli, bakia hapa. Benzake wakamwambia usiende ku hoteli, bakia hapa ulale huku. Abikusikilika. Tuambia okay, gisa anasema ataenda na mwenzake walikia naye yuko namsubiria, acha baende. Mukusema baende, Nani baba Olengo Ngato akakuya niambia aseme mzee, na mimi nilikuwa naona bwana ngisa nilikuwa nalewa omwe nibashindikize baende ku hotele. Ndo kisu naona aseme ndi bashindikize, me ambia ule bwana aache silaha aende vile bila silaha, aache silaha. Sawa sawa, tukalagana naye mukulagana, banaenda ti banashindikiza ule mwenza, banaenda batu batatu kwenda ti kwenye balienda. Saa kidogo tunakia sikia masasi papa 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 papa, tunaikala kwa mwongozi wafalme, tulikuwa wafalme karibuni wafalme sita pale. Tunasikia masasi, mwongozi aseme tuingie mnyumba, tunaambia mwongozi hapana, hii masasi haiwezi tuma tunaingia mnyumba, tunapaswa kwa tuwe tunasikia sababu ya masasi kulia ama iko nalilia wapi. Tunaikala chini yetu, chini ya nani ya site hapa kuko kambi ya bazalendo wengine watu ya mtetezi wenye biko pale eko nako kukapigwa ingine masasi karibuni tatu kuine. Tukaikala tuko hapa tuko kimya, hatukujua masasi ni ya nini. Tunaikala ti muda kidogo karibuni 10 minutes 15, tunaituka mfalme umoya anakuya. Mfalme mkukuya tunaona anaita mwongozi. Mwongozi kuya kwanza wakaita na koko juu tulikuwa sisi wote pale, wakaenda banaongea kidogo, banarudia. Mimi mkukuya banaleta habari aseme oh, tungeenda kwanza kwa hospitali. Hivyo ava huyo mfalme hayafika, tukapata deja audio hapa hapa biko naongea sema no, hapa kuko hii masasa yenye nalia hapa kuna kufa soda umoya na raia umoya, aseni bana balikuwa babandi ba mwizi. Kisha hiyo habari kupata ya audio, ndo huyo mfalme akafika akaita muongozi. Muongozi akafanya nini? Akaenda wakaongea, twende kwa hospitali. Mara moya roho mtumbu ikashituka. Ah, twende kwa hospitali. Ambia hapana, museme tu tuko bafalme. Nakasema aseme atule mfalme ndio kusema hata mimi nilienda kwenye nilikuwa naenda mkurudia ile sama sasa ililia mie nilikia pita pale nakuta ule mfalme wetu mzee Olengo analala chini na ombwe naruka pembeni kwa ile masasi. Yaani masasi bamwizi walikuwa banaiba. Sasa walikuwa banaiba kama baliona Olengo biko banapita na biko na masiraha makawazela buda aba panisha tuona ndo kupiga masasi kwa masasi yenyewe walipiga ikakamata motari ikakamata na Olengo. Kwa hiyo bote wawili hivi Olengo sasa alipata ile masasi bakapita na mkimbizia kwa hospitali. Ata kusimama twende, tunaenda ti kwenda kufika kwa hospitali tunakuta baganga pale. Baganga tunakuwa tuangalie mtu aseme mnakuya, lakini mtu wenu haiko tena kudunia. Na hivi ndo tunatoa mwili kwa hospitali tunakuya nayo hapa kwa Maelo. Unasikia kilio hiyo, bafalme biko banalia hivi. Nani mfalme wa baba Olengo Ngato anatuacha hivyo, ndo gisi habari natupita mpaka saa hii hatuyaelewa ujiste ni nini. Me mtu anaenda pigwa masasi mkushindikiza mwenzake benye tulikuwa nabo. Jambo mara tatu.